Msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri Bi Pendo Berege ametoa wito huo jijini Dodoma alipokuwa akifungua mafunzo ya madhara ya kemikali kwa viongozi wa vyama vya madereva katika ukumbi wa jengo la mkemia mkuu wa serikali jijini Dodoma.
Ndugu washiriki, nina taarifa kuwa wapo madereva wengi ambao wanasafirisha kemikali nje ya nchi na baadhi yao hawana mafunzo ya namna ya kusafirisha hizi kemikali kutokana na sababu mbalimbali. Nyingine ni za madereva wenyewe ama nyingine ni za waajiri, lakini nyingine ni za serikali pia, kwamba kwa nini tumekuwa hivi. Lakini sasa leo tunajikita kufungua ukurasa mpya wa kuhakikisha mafunzo haya yanakuwa endelevu na yatafanyika kwa makundi mbalimbali ili mwisho wa siku tuweze kupata madereva wengi ambao wana elimu sahihi kuhusiana na usafirishaji salama wa kemikali. Na huu wito unatolewa kwa wamiliki wa malori ambao wapo, lakini nitawafikishia kwamba wale wanaosafirisha kemikali nje ya nchi wahakikishe kuwa madereva wao wanapata elimu hii kwa ufasaha ili waweze kwenda kujilinda na wasipate madhara wakati ambapo wanasafirisha kemikali hizo.
Aidha, Bi Berege amesema kuwa matarajio yake baada ya mafunzo hayo, madereva wataweza kuzingatia taratibu za kisheria za utoaji wa taarifa zinazohusiana na masuala ya sumu na kemikali. Pia watazingatia usafirishaji salama wa kemikali. Naye mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania, Bwana Shubeti Mbakizao, amesema wao kama viongozi wa madereva kazi yao ni kuhakikisha wanalinda vyanzo ambavyo vinaweza kusapoti serikali ili iweze kuviendeleza hususani kwenye bandari.
Kwa hiyo nafikiri sisi kazi yetu kama viongozi wa madereva ni kuhakikisha kwamba tunalinda vile vyanzo ambavyo tungeliweza kusupport serikali iweze kuviendeleza na hususan bandari yetu. Sekta ya uchukuzi ndio inayotuhusu zaidi. Madereva sidhani kama wako kwenye kilimo au na biashara. Zaidi tuko kwenye sekta ya uchukuzi. Kwa hiyo viongozi wa madereva tunahitaji kila mtu kwa nafasi yake ahakikishe anacheza kwa namna anavyoweza kuhakikisha kwamba sekta ya uchukuzi haiathiriki kwa namna yoyote ile. Na kwa sababu sasa hivi athari zinaonekana kwenye upande huu wa kemikali, ndio maana nikasema tutumie nguvu kubwa kama vyama vya wafanyakazi, lakini kama madereva, kama wawakilishi wa madereva, hata serikali tuwaombe mtumie nguvu kubwa kulinda hii sekta ya uchukuzi ili iendelee kuajiri hawa watu. Sasa hivi mizinga mizinga imepungua, tumie nauli, fanya hivi imepungua kwa sababu kila mtu yuko kazini.
Katika hatua nyingine, Bwana Mbakizao ameiomba serikali kutumia nguvu kubwa ya kulinda sekta ya uchukuzi ili iendelee kuajiri madereva nchini. Fredi Cheti, Dodoma TV.